Sokocha. Sacha, nahitaji kuongea na mtukufu Kimbunga.
Mtukufu Kimbunga, mtabiri yupo hapa.
Heshima iwe juu yako mtukufu Kimbunga.
Amani iwe juu yako mtabiri.
Mtukufu Kimbunga, kuna swala linanitatiza sana katika akili yangu.
Jambo gani hilo mtabiri?
Juzi palipokuwa kuna sherehe katika himaya hii, ulitoa masharti matatu. La kwanza kwamba hakuna mtu yoyote anaruhusiwa katika himaya hii kunyoa mtindo wako. Na wa pili ukasema hairuhusiwi mtu yoyote kwenye himaya hii kusuka kama dada yako. La tatu ukasema kwa yoyote mwenye himaya hii atakayebeba ujauzito atakuwa ni mfu.
Kwani kuna mtu yoyote mtabiri unamjua ni mjamzito?
Hapana, la hasha. Hakuna mtu yoyote nayemjua kwenye himaya hii aliyebeba ujauzito, ila isipokuwa nilikuwa naombi kwamba ili himaya yako izidi kuwa maradufu, inabidi kuwe na mzaliano wa raia. Sasa kama utakataa ili swala la watu kubeba ujauzito, ina maana kutakuwa hakuna mwingiliano wa uzaliano.
Narudia tena, sihitaji mtu yoyote mjamzito katika himaya yangu. Adhabu yake itakuwa ni kifo tu, au aondoke katika himaya hii. Umenielewa mtabiri?
Sawa, Mtukufu Kimbunga, uliyekuwa mwema katika himaya hii.
Naomba uondoke.
Asante mtukufu Kimbunga.
Sokocha.
Sachawa. Sasa tunaweza tukaenda.
Mwinga, unachokifanya unaona uko sahihi?
Bila shaka Chami, ipo sahihi. Mwana wetu
Be,
unaonaje?
Lipo sahihi.
Basi sawa, mnifuate.
Sokocha.
Sachawa.
Sokocha.
Sachawa. Niambie dadangu kipenzi, umekuja kupata nini kwenye himaya yangu?
Kaka, unachokifanya unaona kipo sahihi kweli?
Wewe unaonaje?
Maana naona unawasumbua tu wana himaya, unawatesa, unawanyanyasa, bado uliziki tu na hicho cheo ulichokuwa nacho kakangu.
Unajua hichi cheo nimekipataje?
Hapana.
Tumeachiwa na mababu zetu na mababu zetu na mababu zetu, na mimi naendeleza kama kimbunga. Hawa ndio wakina Mumbi, wakina Miegeta, wakina Makumazani ndio wametufikishia hapa tukafika hapa.
Kwa hiyo mizimu kaka ndio imekuagiza wewe ufanye hivi, wasumbue wana himaya?
Kama una la kuongea naomba uondoke.
Mimi sijapenda kabisa na hichi kinachoendelea hapa.
Ondoka.
Sawa.
Mwinga, Mwinga, tumekutafuta sana, kumbe uko huko.
Mwinga, mbona machozi? Tatizo ni nini?
Mwana wetu Chiami.
Abe,
naumia sana.
Tatizo nini?
Nimezaliwa kwenye utawala huu, lakini nikiongea sisikiki.
Usijali Mwinga, wahenga wanasema kuishi kwingi kuona mengi.
Mwinga, basi twende nyumbani.
Kama tulivyoongea, namhitaji mtabiri, mwende kwake mumchukue.
Sawa mkuu.
Nia yangu sio kumleta kwangu, mpeleke porini. Baada ya hapo mumpige na kumuua.
Sawa mkuu.
Halafu mumchukue mkamtupe mtoni kwenye kina kirefu. Haya, nahitaji pia fimbo yake mniletee, ina umuhimu nayo.
Sawa mkuu.
Nendeni.
Sokocha.
Sachawa.
Mwinga, Mwinga, mbona unaonekana upo kwenye msongo wa mawazo?
Ni kweli Chiami, na mawazo sana. Chiami, mwana wetu, ni muda mrefu sana toka mmeanza kututumikia sisi hapa, yaani nyinyi, mababu zenu na mabibi zenu. Nahisi kuna vitu kabisa mnahitaji kwenye maisha yenu.
Kweli.
Mwana wetu, unapenda nini?
Napenda kuwa na wanangu pamoja na mume wangu. Chiami.
Na mimi pia napenda kuwa na mume na mtoto.
Sawa. Mkombozi karibia anapatikana kwenye hii himaya. Mtakuwa sawa. Yaani sipendezwi kabisa na vitu anavyofanya kakaangu Kimbunga. Ila msijali. Mkombozi akipatikana tu ndani ya kijiji hiki, mambo yote yatakuwa sawa.
Tashukuru sana.
Basi sawa. Hamtakiwi kuwa hivyo. Mnatakiwa kuwa na furaha.
Sawa, tumekuelewa.
Mtabiri Nyongole, Mtabiri Nyongole.
Ni kina nani?
Sisi ni watumishi wa mtukufu Kimbunga. Sokocha.
Sachawa. Mtukufu wangu Kimbunga amekutwa na shida gani?
Sisi pia hatujui, ila ametuagiza tuje kwako tukuchukue na tukufikishe kwake.
Basi ngoja nifunge mlango wangu.
Sawa mtabiri. Mtabiri, naomba nikuongoze tufike.
Bila shaka tunaweza kwenda.
Nyumba ya ghorofa haifugi kuku, ingefuga kuku ni mavi mitupu. Nipo barazani nacheza karata, naingia ndani nakuta talaka. Talaka ya nani? Juma kaniacha kitanda changu mwenyewe, godoro langu mwenyewe. Akija shemeji
Za hapa tu.
Akija shemeji
Za hapa tu. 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 Nyumba ya ghorofa haifugi kuku, ikifuga kuku mimavi mitupu. Niko barazani nacheza karata, kuingia ndani nakuta talaka. Talaka ya nani? Juma kaniacha kitanda changu mwenyewe, godoro langu mwenyewe. Akija shemeji za hapa tu, za hapa. Akija shemeji za hapa tu, za hapa. Akija shemeji za hapa tu, za hapa. Akija shemeji za hapa tu, za hapa tu. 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 Akija shemeji za hapa tu.
Nyumba ya ghorofa haifugi kuku, ingefuga kuku ni mavi mitupu. Nipo barazani
Aingia ndani nakuta talaka. Talaka ya nani? Juma kaniacha kitanda changu mwenyewe, godoro langu mwenyewe. Akija shemeji za hapa tu, Za hapa tu. Akija shemeji za hapa. Za hapa. Akija shemeji za hapa.
Nanipeleka wapi huku?
Tumekuleta kwa mtukufu Kimbunga na tumeshafika tayari.
Hakuwahi kunionyesha ana eneo tawala kama hii kabla.
Tulia hapa na amefatwa anakuja.